Mwenyezi. E Mungu, umependa padri wako alihudumie taifa lako kwenye altare lako takatifu. Tunakuomba utumishi wake ukupendeze daima kwa nguvu ya sadaka hii, na kwa kuwa utumishi wake ulete matunda yenye uzima siku zote katika kanisa lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote, E Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Umewaweka wanao wa pekee aliyepakwa mafuta na Roho Mtakatifu kuwa kuhani wa agano jipya la milele. Umependa pia ukuhani wake pamoja naye utufaidie kanisa. Yeye aliyewapa watu wake ukuhani wa mfalme, kwa wema wake akawateua watu washiriki kazi yake ya utakatifu na kupewekewa mikono. Kwa jina lake wafanye tena ile sadaka ya kukomboa watu na kuwaandalia wanao karamu ya Pasaka. Mapendo yao yawe mfano wa taifa lako takatifu. Wawalishe kwa neno lako na kuwafundisha kwa sakramenti. Wewe uzima wao kwa ajili ya kuwakomboa ndugu zao. Wajitahidi kufanana na Kristu, watoe siku zote ushahidi wa imani kwa mapendo yako kwako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo, e Bwana, sisi pamoja na jeshi la malaika wa mbinguni twaimba wimbo wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
Uzibariki dhabihu hizi tunazokutolea, upende kuzitakasa kwa nguvu ya Roho wako, ili zigeuke kuwa mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristu, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Usiku ule alipotolewa, yeye mwenyewe alitwaliwa mkate, akakushukuru, akakutukuza, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, akakushukuru, akakutukuza, akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi." Hili ni fumbo la imani. Fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapokumbuka mateso ya huyo mwanao na kufufuka kwake na kupaa kwake mbinguni, tunapongojea na kuja kwake mara ya pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka yenye uzima na utakatifu. Tunakuomba na uiangalie na kuikubali hii sadaka kanisa lako uliyotaka kutulizwa nayo. Utujalie sisi tunaolishwa mwili na damu ya mwanao, tujazwe na Roho wake Mtakatifu, ili tuwe mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na mitume na mashahidi wako wenye heri, na Mtakatifu Martin de Porres na mwenye heri Shamian, na watakatifu wote ambao daima wanatuombea kwako.
Tunakuomba e Bwana, sadaka hii ya kutupatanisha nawe ilete amani na wokovu duniani kote,
Yake pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele. Amina. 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 Na sasa tukiwa na nia moja kuombea mahitaji yetu sisi na wanaotualika tuwaombee. Twasimama tusali kama Kristo alivyotufundisha tusali. Twamuita Mungu Baba katika mahitaji mbalimbali ya nyumbani, ya parokia, ya nchi yetu. Twamuita Baba katika ujirani ambao tunahitaji ubaba. Twamuita Baba katika maisha ya padri wetu mpya leo ambaye anapewa kazi ya kutangaza neno lake. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini tuokoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu. Tuepushe daima na dhambi kwa huruma yako, tusifadhaishwe na jambo lolote, tungojee kwa matumaini kurudi kwake Mkombozi wetu Yesu Kristo. Tunaombea padri pamoja amani katika familia, amani katika jamii, amani nchini, amani katika mashirika ya kitawa ya kiume na wa kike, amani katika maisha ya padri wetu mpya, amani katika ujirani wetu wa nchi ya Kenya. Twasali kwa kusema: E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, na waachieni amani na wapeni amani yangu. Usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Utujalie amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Na amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Tutakiane amani ya Kristo.
Amani ya Kristo pia na kwenu.
Tazameni